Lakini dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Sasa kwa mengine mengi niwakaribishe wahusika wakuu kwa maana ya Zawadi Mauya pamoja na Bakari, na wenyewe waje wazungumze mawili matatu. Unajua akionekana wenyewe wanaongea naona kumbe kweli. Usije ukafikiria ni kabombe tu. Maana nikiwa mimi msaada unaweza ukaja, lakini ukaja jioni. Sasa bora waongee wenyewe, angalau msaada unaweza ukaja mapema mapema kidogo. Bwana, karibu ongee Zawadi, alafu utampisha Bakari. Karibu.
Asante kaka yangu Pasco Kapombe kwa kunikaribisha katika hafla hii fupi ambayo inatuhusisha kama taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusapoti katika jambo letu. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naonyesha kwamba mwitikio unaoitikia kwa upendo zaidi. Kwa hilo kwanza niwashukuru na muendelee na moyo huo kila ambapo tunakuwa tunapata fursa ya kualikana, basi mtukimbilie ndugu zenu. Lakini jambo la pili, nichukue fursa kutambulisha kama ambavyo amesema kakaangu Kapombe hapa, namna ambavyo tamasha letu mwaka huu tunakwenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Naweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Lakini hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao. Lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao kiukweli tumeujadili kwa namna ya kipekee na tumeona kwamba katika lengo letu la kufikisha huduma hii kwa wahusika wanaohitaji huo uhitaji, tumeona kwamba tukaufikisha katika mkoa wa Mbeya. Lakini kama ambavyo mnajua tamasha letu lipo katika kila msimu, haitoishia tu Mbeya. Nadhani kwa msimu unaokuja inaweza tukachagua tena mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wa mikoa mingine msingiwe na vinyongo kuona kwamba kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya, kwa nini wasingekuja labda Iringa, labda wakaenda Dodoma, labda wakaenda Shinyanga. Ni fursa tu na nafasi ambazo zitapatikana kwa namna yake kadri muda unavyozidi kwenda, lakini mtuombee tu kwamba tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kupata baraka ambazo tunaendelea kuzipata, basi tupate wasaa pia wa kwenda katika mikoa hiyo mingine inayofuata. Nisijaribu kuchukua muda mrefu, lakini nishukuru pia kwa watu ambao wanatusapoti, wadhamini wetu ambao wako nyuma yetu, kama ambavyo amewatangaza kaka yangu hapa Kapombe, kwa namna ya kipekee kabisa Azam Media, kiukweli tunashukuru sana kwa mchango wao, wako bega kwa bega na sisi. Lakini pia haya tunashukuru pia kwa namna ambavyo wanatusapoti. Lakini pia Event Sets tunashukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti. Lakini pia na wenyeji wetu wa Mbeya kwa hoteli ambayo tunaenda kufikia ya Malona Hotel, kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kama unavyojua jambo la kwanza unapofika ugenini kwanza lazima uulizie malazi, nitalala wapi? Maana utafanya harakati zako, lakini mwisho wa siku lazima uchovu wako kauweke mahali ambapo utaenda kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Malona Hotel kwa namna ya kipekee ambao wametupokea. Lakini kuna wadhamini wengi ambao wapo nyuma yetu, lakini bado tunaendelea nao. Kadri muda unavyozidi kusogea, basi naamini tutapata ushirikishwaji wao au ushirikiano wetu na wao utakapokuwa umefika, basi tutawajoin katika kuwatambulisha katika namna ya kutusupport. Basi nisimalize sana nafasi ya uongeaji, nimkaribishe na mwenzangu ataongea kwa machache, then tuendelee na mengine ambayo atapaswa kuendelea.
Awali ya yote tunashukuru kwanza waandishi wote wa habari kuweza kujitokeza kwa wingi. Tunathamini sana mchango wenu kwa hali na mali, mpo bega na bega kwa sisi kila sehemu tunapokwenda. Tunashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kuongea, mwenzangu kashamaliza kila kitu hapa. Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashahidi kwenu. Tuomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama ananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu. Simalize sana maneno. Mwenzangu kashamaliza kuongea yote kila kitu hapo. Mimi namkaribisha tu kocha wangu Mgunda naye atoe neno lake.
Ne. Asalamu alaykum. Mambo. Uko poa? Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa jambo jema la hawa vijana wetu. Nimekuwa kila wakinigusa mimi labda niwe na majukumu ambayo yamenishika sana, lakini huwa nawakimbilia sana. Leo ameniambia, mimi nimekuja leo mchana kutoka safari ya timu ya taifa. Nikaambiwa na nilikuwa nataka kupumzika, bwana anatakiwa tuje hapa Tifani. Namwangalia Mwamnyeto ananiangalia usoni tu, ananiambia sende au nenda. Nikamwambia haji kalisho twende. Lakini kwa kuwa ni jambo jema. Ni jambo jema kwa sababu linagusa watu wenye mahitaji maalum. Niliyasema haya mwaka uliopita kwamba kitendo walichokifanya hawa vijana ni jambo jema, kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niambia bwana, maana ni wanangu hawa. Mzee bwana, sisi tunataka kama mwaka jana nini ile shughuli yetu iko pale pale. Wapi? Mbeya. Nikamwambia ananiambia Mbeya. Nikamwambia sawa. Tuombe Mungu inshallah. Wewe kubwa nataka kusema ni kwamba ni jambo jema. Nyinyi waandishi wa habari mnao nafasi kubwa sana ya kulitangaza jambo hili ambalo ni jambo jema sana katika jamii. Hawa wanachokipata au wanachokitafuta na kukirudisha kwa jamii ni jambo la msingi sana, jambo la kuwapongeza na jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea vile vile kwamba mioyo hiyo waendelee nayo, kwamba kile wanachokipata au kile wanachofikiria kukipata na kurudisha kwa watu wenye kuhitaji mahitaji maalum, jambo jema sana. Niwaombe wana Mbeya sana sana, niwaombe tujitokeze kwa wingi kwenye shughuli hii, kwa sababu itahusisha wale wote wenye mahitaji wa Mbeya, vijana wetu, watoto wetu, bibi zetu, babu zetu, shangazi zetu, lakini hususan kwa mkoa wa Mbeya. Hasa hii ni fursa kwa ndugu zangu wa Mbeya kujitokeza kwa wingi. Nimemsikia hapa kwamba Asukile atakuwepo, sio? Naomba na Kazumba pia awepo, lakini Kazumba nawe kocha kama mimi vile vile. Lakini kubwa tuende kwenye malengo ambayo tumekusudia. Tujitokeze kwa wingi, wale wachezaji veterans wajitokeze kwa wingi, lakini kubwa wale ambao watakuja kuchangia chochote kwa ajili ya watu wanaohitaji mahitaji maalum. Ndivyo sivyo? Baada ya kusema hivyo, niwaombeni tu kwamba sisi tunajiandaa vizuri kabisa. Tunakuja Mbeya na boli itatembea. Salamu alaykum.
Only on Yanga TV.